Nataka kusikia kutoka kwako. Sasa hivi nimekuona mara nyingi unafanya kazi sana na Zuchu, sio Diamond Platnumz ambaye pia mara nyingi tumezoea kukuona unafanya naye kazi kwenye baadhi ya video zake ama let's say kwenye show zake. Hii ikoje? Una maintain vipi kwanza? Labda let's say Diamond Platnumz anakuhitaji, same time pia Zuchu anakuhitaji.
Niseme mi sasa hivi ni dansa wa MBOSSO.
Dancer wa MBOSSO official.
Oh, dansa wa MBOSSO. Official.
Okay.
Na ukisema kwamba labda sionekane kwenye video za Diamond, nadhani si ni mbili si tatu. Na ndo zilikuwa kwenye vipengele ambavyo tulikuwa tunasafiri kwenda Zanzibar. Zanzibar ilikuwa MBOSSO alikuwa na show. Kwa sasa mimi pia nilikuwa sijakariri nyimbo nyingi sana za MBOSSO. Kwa hiyo tukajadiliana tuache kazi, twende tukashuti video, na hata kama tukienda kushuti video sawa bosi hatagombeza kwa sababu ni hiyo hiyo team WCB pia na Diamond ndo bosi mkuu pale. Kwa hiyo sio wenyewe tukasema hivi, tusifanye hizi video, tukazie nini? Mazoezi. Tukikazia mazoezi pia ni kizuri zaidi. Kwa hiyo kilikuwa sio kitu kibaya. Kwa hiyo ndio maana sio mimi tu, hata wenzangu hawakuonekana kwenye video ambazo, ila zingine mtazidi kutuona, ila kama kinatokea kitu chochote kinakuwa
Nani sasa hapa tuweke clear hili. Kwa hiyo sasa hivi wewe ni official dancer wa MBOSSO na hufanyi kazi tena na mtu yoyote wa WCB zaidi ya MBOSSO.
Nafanya, mnafanya. Ila yani nafanya sema tu yani kuna ile kwamba we official bosi wako official ni nani? Sile utasema mtu fulani. Kwa hiyo mimi sasa bosi wangu sasa hivi official ni nani? Ni MBOSSO, kwa sababu ndo hata kwenye magrupu nipo. Wakitokea kitu MBOSSO ana show, jamani hivi na hivi ya drama nini Shamila nani Agi sijui Koleta, aya tuamshe. Umeona? Kwa hiyo kuna ile kwamba iko kitu kama hicho. Lakini kusema kwamba eti kufanya kazi na WCB wasanii wengine nafanya, ndio maana hata performance ya Zuchu Mlimani City nilikuwepo.
Okay. Sawa, hii tuzo tunaidedicate kwa nani? Kwa Diamond Platnumz ambaye pia amekufanya Watanzania wengi wakufahamu zaidi, au tunaidedicate kwa Zuchu ambaye pia mara nyingi tumefanya naye kazi zaidi?
Na dedicate kwanza kwangu mimi, najipongeza kwa kujipa moyo, sikati tamaa, jasiri. Pili, WCB imenionyesha sana. Nimefanya video nilikuwa nikifanya pia naonekana sana sana, ndio maana mpaka nyie pia mnanioja hapa, mnajua mimi ni dancer wapi WCB. Kwa hiyo ya
Sawa, speaking of WCB, tunaona sasa hii itahesabika kama tuzo ya pili usiku wa leo na ya kwanza ambayo imeichukua boss kama tuzo ya heshima. Tayari Insta kuna mapovu huko. What's your comment kuhusiana na tuzo ya heshima kwenda kwa Diamond Platnumz?
sijasoma hayo mapovu hapo, sijaingia Instagram.
Ehe. Tupe mtazamo wako.
Sijaingia. Yaani messages zimekuwa nyingi sana. Yaani leo yani ni mimi tu queen.
Mtazamo wako.
Yaani messages zimekuwa nyingi mpaka nimezima data kwanza. Kesho ndo nitawa. Kwa hiyo sija anastahili.
Kesho utatuambia, lakini anastahili tuzo ya heshima.
Unajua mpaka BASATA wametoa hichi kitu, mpaka mtu anaongea wana pale tu ape mtu fulani. Wana hekima pia na wenyewe ni watu wazima. Mimi siwezi,
Natamani kuingia katika tasnia kama yako ambayo leo Tanzania na kushuhudia na heshima hii mkononi mwako.
kiukweli siwezi kushauri kitu. Kwa sababu ukisema hapa nishauri kitu nakuwa naingilia maamuzi ya familia zingine ambazo labda familia yangu mimi iliweza kunisikiliza, alafu nishauri familia zingine nilazimishe.
So kwako ilikuwa simple. Kwako iliwezekana vipi?
Haikuwezekana, nimepigwa na kaka zangu, nimepigwa vibaya mno. Yaani ni basi tu, ila sema ndo ubishi, ujeuri, kiburi mpaka leo hii hapa. Hata kasema wanaona hivi wanafurahi, wanasema kaka nako kamepambana mpaka kamepata tuzo. Kwa hiyo hapa lazima wachekelee. Unaona, lazima waenjoy. Dada yangu mdogo wetu hivi.
Okay.
Kwa
Nimeona pia umetoa shout out kwa baadhi ya watu ambao pia wamekusupport kwa namna moja ama nyingine, kwa maana timu ya WCB, Diamond Platnumz na watu ambao pia wako nyuma ya WCB. Shemeji yetu vipi, labda pengine hatujaona ukimpa mashavu labda
yani nyie acheni tu, hamna mnanitafuta la rohoni. Yaani ananisapoti.
mtaje labda.
Ananisapoti, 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 ananisapoti.
Mtaje. Mmekuja wote leo?
Support.
Yaani mmeongozana?
Ndo kanileta hapa.
Au tumlete hapa.
Alafu nyie bwana. Mkwendeni.
Ni kwa mara ya kwanza kwa miaka 7 zilizopotea, lakini leo huyu anaweka historia pia na all the way from WCB Wasafi. Mambo vipi? Drama.
Poa, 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 poa kabisa, poa.
Msuka.
Mzuka kama unavyoniona.
Ile feeling ya kushinda tuzo, tunafahamu hakuna shindano linalokuwa linazoeleka na vitu kama hizo. Hofu ilikuwaje na baada ya kushinda pia unaweza kuzungumziaje?
Sikuwa na hofu. Yaani Sijui tu nimejikuta tu. Ndio maana hata nimekuja nimevaa hata na kiatu kirefu. Sikuwa na hofu. Kwa hiyo tu kwamba nisingeshinda, nisingetangazwa pale Baby Drama, kwamba nilikuwa tayari nishajipanga, ni kwamba sawa, nisiposhinda mimi sawa, kashinda mtu mwingine sawa, ndio maana nikaweza kuja. Ila ningekuwa na hofu hofu, ninge kama unavyonisikia hata sauti naumwa, ila nikasema lazima nifike.
Oh yeah. Si jibu linalozoeleka kwa wengi ambao wanashiriki mashindano kama haya. Sasa inapotokea kitu kama hiki unasema kwamba hivyo, tunaweza kutuelezea pia msukumo ulitoka wapi sasa kusema mimi naenda kushiriki? Maana mfumo wa kushiriki ulikuwa ni ule wa kufikisha taarifa zako, usajili wako kwamba mimi nafanya hiki then anakuwa hivyo. So uthubutu ulitoka wapi?
Usubutu ya zilitumwa message kwenye magrupu nini. Kwa sasa hadi kwenye magrupu ya madansa nini, kila kitu kilichokuwa kinaendelea zilikuwa zinatumwa kila kitu kwenye group. Sasa mwisho wa siku mimi nilikuwa sipo online. Dansa mwenzangu wa kiume akawa amenitumia, umeona, kwa sababu mimi kwenye hilo group nilikuwa sipo. Kwa hiyo akanitumia, akaniambia Drama kuna hili hichi na hichi na hichi. Mimi wakati huo huo huwezi amini. Yaani nilijikuta tu yani hivi nikajaza, si nini, akaambia ukiwa kama kuna kitu ukiwezi mtafute mtu fulani. Kweli nikamtafuta yule mtu, kwa hiyo akanisaidia, namshukuru yule mtu mpaka nafika hapa, yani kanisupport aisee.
Mtaje.
Simjui jina tatizo.
Okay.
Nilivyomsave unajua mimi, yani simjui jina, yani namshukuru, yani nikimuuliza yani kitu, unajua mtu mwingine ukimuuliza kitu anaweza kukujibu yani usifuatilie si uoni nini, lakini anasema sawa ni hivi na hivi na hivi. Jana wakati wenzangu wamekuja hapa mimi sikuja kwa sababu nilikuwa najisikia vibaya, nikaendelea kumuuliza akana nijibu tu vizuri. Yani namuheshimu sana.
Okay.
Yeah.
Drama, unahisi kwa nini ni Drama leo kwenye tuzo za Tanzania Music Awards na isiwe labda Angel Nyigu?
Cha kwanza nalipenda kwanza jina langu la Baby Drama mpaka nasahau jina langu halisi. Yaani ukuta mtu akiniita jina langu halisi yani mpaka nashtuka sasa nani huyu ananiita? Unaona, nalipenda sana jina langu. Na hisi lenyewe ndio linalonipa nguvu.
Okay.
Nimeshinda kwa sababu nimeshiriki. Umeona eh? Nisingeshiriki, nisingeshinda. I mean labda yeye hajashinda kwa sababu hajashiriki.
Umejipanga vipi sasa kuzi accept hizo comments ambazo zitatoka kwa watu na zile dissings za hapa na pale kwa ambao hawana uelewa huo, lakini watataka wakucompete ama wakushindanishe naye na kuweza kutoa maneno yao?
Wangetaka uelewa zaidi wangekuja hapa. Aha. Kwa sababu siwezi kubishana na mtu ambaye labda anakutafuta mradi tu. Unajua vitu kama vya mtandaoni muda mwingine bwana mtu anakuwa anakujibu kitu, anakuandikia kitu ili mradi tu yani akukele. Na sio na anakuta ni shabiki yako ila tu anakuandikia kitu tu ili mradi wewe upate kitu cha kujibu, ili mradi tu yeye roho yake irizike. Kwa hiyo vitu vingine vinakuwa vinatugombanisha, mambo ya mitandao, vitu hivyo. Mimi na yeye tuko sawa sawa sawa. Hatuna matatizo, sema tu mambo yanaendeleaga Instagram ndio inaonekanaga kama vile tuna ushindani. Ila hatunaga ushindani. Tunashindania nini wakati wote tunarusha miguu?
Okay, sawa.
Yeah.